Asante vijana kule kwenye nyumba, usibaki huko. Wamama na wadada na wadogo chini ya mwembe, tembea usogee kwenye uwanja, tumshukuru Mungu pamoja. Tembea tu, toka kwenye jiwe, umelikalia jiwe muda mrefu. Wewe si nakufahamu ndugu yangu, tembea. Tembea mtu wangu, tembea, nimefurahi kukuona. Hatujaacha Injili, sisi ni wa Injili, hatutaionea haya Injili. Ribashaka. Ninyi mabinti ninawaona kule na wengine mlikuwa mnaimba. Tembea msogee, tuombe tumalize mkutano. Msitengeneze kikao kule nyuma. Wahudumu mlio na beji msiingie katikati. Ninyi mnakwenda nyuma kusogeza watu. Dada, hiyo beji kazi yake ni kusogeza watu kutoka nyuma kusogea.
Kutoka mbali.
Wahudumu mlioko, hizo beji kazi yake ni hiyo.
Sasa
Huyo mama mletee kakiti atakaa hapa.
unikaribishe Bwana, Bwana narudi,
Imba kwa sauti, narudi leo. Asante. Mama, tembea polepole ukija. Yesu akuponye wiki hii. Yesu akusumbue wiki hii. Asante vijana wazuri. Asante wadada wazuri. Asante watu wa Mungu. Hii ni wiki ya kuwa sensitive.
Unikaribishe Bwana, narudi,
Imba narudi leo.
Narudi, narudi, narudi Kutoka mbali.
Kutoka mbali. Yesu yuko tayari kukupokea.
Sasa
Yesu yuko tayari kukukaribisha. Biblia inasema Injili ni uweza. Injili ni uweza unaogeuza na kubadilisha mambo. Jioni ya leo, hii Injili ninayoihubiri, huyu Yesu ninayemhubiri apenye, apenye, apenye.
Sasa, sasa narudi.
Asante waimbaji wangu wazuri, hakikisha ametulia kwenye mkutano. Juzi, wiki jana, not juzi, wiki jana nimekuwa Nairobi nikihubiri mkutano. Baba mmoja tajiri anaitwa Kinyanjui. Kinyanjui ni tajiri wa Kikuyu. Nairobi viwanja vya mikutano vimekuwa adimu sana. Mtu mwenye eneo kama hili anakodisha. Baba yule alikuwa amekodisha ile viwanja, amemuomba, amelipa hela. Kwa kumkaribisha sana, Jumamosi akaja mkutanoni, maana alisema Jumapili jioni hana nafasi. Akaja kwenye mkutano nikiwa ninahubiri. Wakati tumekaa kwenye jukwaa, hayakuwa mawili kama hivi, kwa moja tumekaa nyuma. Alipokaribia na gari lake na gari ya mke wake zilikuwa mbili, barikiwe mchungaji Tobeka, wakaanza kutupangua hapo. Naona viti vinazunguka, wanatafuta mahali atakaa. Nikajiuliza, huyu ni nani huyu anakuja, viti vinasumbuka, hata mchungaji anababaika. Nikamuuliza mtu, kuna nini, ni nani? Wasa, huyu ndiye mwenye magorofa yote haya, maeseti yote haya, na ndiye ametupatia uwanja. Sasa akiwa na magorofa yote ndio anakuja, mimi nasumbuliwa kwenye kiti. Nikageuza ujumbe, nikasema leo nitahubiri juu ya nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu. Na mimi nikataja nguvu zingine, nikasema kuna nguvu ya hela. Nikaona jamaa anatingisa kichwa na Kiingereza chake exactly. Nikaieleza nguvu ya hela, nikamaliza. Nikaja nguvu ya elimu. Kumbe na digrii anazo mbili, na yenyewe akasema good. Anawaambia watu, mchungaji sasa. Nikaeleza nguvu ya silaha. Kumbe anayo, anatembea nayo. Akasema amenijuaje? Lazima mtu na hela, una elimu, huwezi kutembea bila kujilinda. Nikageuza upepo. Mimi sitaki kutambua na magorofa au ana nini. Nilikuwa na mseti aingie kwenye 18 nilipokea.
Nikakumbuka mwaka fulani nilitembea Rwanda mahali fulani, nikakuta kuna kitu kinaitwa volcano. Volcano, ardhi ilikuwa imetitia, baadhi ya nyumba zikatitia. Nika-apply ile ile ya Rwanda, nikaambia sikia, hizo nguvu ambaye ikishuka hela zitasikia, elimu itasikia, hata silaha zitasikia. Hiyo nguvu ni zaidi ya silaha.